Kwa kweli mimi kivyangu sijaona timu ya kunisumbua. Na najua wengi watajiuliza wakisikia interview na kisi nimesema, mbona amesema hajaona timu ya kumsumbua na kipindi hapo nyuma walimpiga, walimfunga na Ashidra.
Na Astro.
Kunifunga na Ashidra walinipa funzo fulani kichwani mwangu. Nikakaa chini na walimu wenzangu tukapanga 1 2 3. Sasa hivi najua nimewasha ni moto moto kweli.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dani Official, nyuma kamera yupo Nembo. Bana, ni asubuhi nyingine tena tukizungumza na kocha unayemuona hapa na wachezaji wakiwa wanapasha. Kama unavyoona ni wachezaji wa RN Sport. Hivyo basi tumeona kwamba hatuwezi kuja kuzungumza na kocha kuhusiana na baada ya yeye kuwa ametoka kuchuana na Astro na sasa hivi ana maandalizi ya kucheza na timu yoyote ambayo ataweza kupangiwa nayo, na kama unavyoona wapo kwenye maandalizi kabisa, wanacheza vizuri na mazoezi ni ya kutisha. Yoyote yule atakayekutana naye basi ajipange. Kocha, habari yako?
Salama.
Umeamkaje naye?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko afadhali.
Ya, naona upo kwenye maandalizi ya kucheza na sijui unacheza na timu gani kwa sasa hivi?
Mimi naandaa mechi ya mtoano Jumapili na Mana Akali. Ndio nitacheza naye.
Unacheza naye.
Yeah.
Ya, na kwa majina yako huwa unaitwa nani na ulianza kutumia ukocha wako kwenye hii timu sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi kwa majina naitwa Shukuru Daniel Naike, jina maarufu Matampi. So kwenye hii timu sijawa hata na mwaka.
Jana mwa.
Hapana, sijaeneza mwaka. Na kama miezi 5 hivi 6. Yeah, ndo.
Na jinsi unavyoona performance ya wachezaji wako vipi, watakufikisha sehemu ambayo unaitaka wewe mwenyewe au vipi?
Unajua kikosi changu nakiaminia na sina papara yote ile. Naaminia Mwenyezi Mungu atasaidia tu, nitafanya vitu vinahitajika nionyeshe mashabiki kama nilikuwa naandaa sana kikosi kenyewe.
Ndio. Na kuhusiana na wewe kucheza na Mana Kali, Mana Kali na wenyewe huwa wanajipanga kule kwa upande wao. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na kikosi cha Mana Kali na performance ya wachezaji wako?
Unaona kwanza hii ni game na ni game kubwa sababu huwa mara nyingi nakutana na Mana Kali. Ya, nakutana na Mana Kali sana na hawajawa ile rekodi ya kunifunga. So unajua sasa ni mpira na sitakuwa ile rekodi nafungaga nafungaga nafunga fungaga. So inatokeaga mimi napoteza mechi ya hivyo kwa kusubiria nikaa tu aiza kusubiria kana kwamba ni kawaida yangu kuwafunga. Kwa hiyo najiseti ipasavyo sababu tena kule kuna mwalimu ambaye kidogo anajua.
Anajua.
Kwa hiyo niko naingia vipi nitamprove yule mwalimu ili nipate ushindi.
Asante sana. Sasa na performance ya wachezaji wako kwa jinsi unavyoona wanavyo perform, timu gani ambayo labda inaweza ikawa ni ngumu kwao kwa uchezaji wao?
Kwa kweli mimi kivyangu sijaona timu ya kunisumbua. Na najua wengi watajiuliza wakisikia interview na kisi nimesema, mbona amesema hajaona timu ya kumsumbua na kipindi hapo nyuma walimpiga, walimfunga na Ashidra.
Na Astro.
Kunifunga na Ashidra walinipa funzo fulani kichwani mwangu. Nikakaa chini na walimu wenzangu tukapanga 1 2 3. Sasa hivi najua nimewasha ni moto moto kweli.
Moto moto.
Kama nilikuwa na zoezi ya dakika 2 nimeongeza kwa dakika 3. Kama ni dakika 3 nimeongeza, kama ni masaa 3 nimeongeza maana ili nijikosoe sehemu nilikosea sehemu gani, 1 2 3. Hivi najiseti maana hapa nina makombora ndo nimeweka.
Makombora.
Ndio.
Na makombora gani ambao labda unaandaa ambao watakao kufanyia vizuri kwenye hii mechi ambayo inakuja?
Mazi na kikosi kikubwa sana. Nikianza kukitaja sasa hivi tutakesha. Nina wachezaji takriban unaona ni kama 40 na wako hapo na kila mtu yuko fit hapo. Ya hivi kocha yote yule ataweza pewa banki kikosi cha RS sasa hivi kitaweza msumbua akili kama haiko makini. Wachezaji wapo na mimi natafaa vizuri. Ni wale wale sikuongeza. Ni wale wale lakini kwa jinsi wamejituma na mimi wamehakikisha mwalimu hatutakufilisha tena. Najua nitafanya vitu vya maana sana hapo mbele.
Asante sana. Na ubora wa wachezaji wako wanacheza vizuri kweli, na ukiangalia ni wachezaji ambao washakuwa wazoefu. Na ukiangalia kwa hapo kwa hiyo mechi ambayo inayokuja, vipi kikosi gani ambacho labda unakiaminia kwa wachezaji 10 ambao unaweza ukawataja kwa haraka haraka ambao labda wanaweza kaanza kwenye hiyo mechi?
Sasa unajua wenzetu huku Ulaya wako wanatoa kikosi hivyo, wanatoa moja kwa moja kikosi fulani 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 fulani. Sasa sijakuwa kutoa kikosi haraka haraka hiyo. So tunategeshana, nikitoa ticha shajua ataanza fulani na fulani na fulani, kwa hiyo fulani watamkaba hivi watamkaba. Hiyo sasa ni siri yangu binafsi, mimi najua nitaanza fulani na fulani na fulani pale.
Siri yako. Ila wenzetu wao wanatoa matokeo kabla hata mechi.
Ndo nimesema mbele kuna siku 4 timu ishatangaza kikosi chake. Sio hapa kambini sasa. Nikitangaza ameuza timu, mwalimu ametoa kikosi, ndio hivyo unajua, ndio hivyo mpira huko kwetu ni hivyo hivyo.
Asante sana kwa muda wako. Na ambacho unaweza nikazungumza cha mwisho, uweze kuzungumza na mashabiki zenu ambao wanaoangalia hapa hapa Sadi TV, pia ambao wanafuatilia michezo yenu, wachezaji wa RN Sport, uweze kuzungumza na mashabiki zenu kwanza.
Ya, cha kwanza nitawaomba radhi kwanza kwa yaliyotokea hapo mimi na Ashtra, na sina hakika kama atajirudia. Nitawafuta machozi na hakika nitafanya kitu muhimu. Lengo langu ni pale pale kwa nabafikishaga kila siku. Kombe na hakikisha nitalipeleka. Huo nina uhakika. Uwaga siogopi chochote. Nikishafika kwa hatua ya 16 hii ya mtoano siogopagi. Kibaya ningebakia kule kwa makundi, hivyo ameniruhusu na nimepita mbest loser, hakuna shida. Lakini na uhakika kombe nitalipeleka. Hakuna timu ya kunisumbua, na hesabu ni mechi zimebaki ni mechi 3 kama 4 hivi. Kwa hizo mechi zangu 4 najua zote ni goli moja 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 na nabeba hiyo kombe. Kwa hiyo wasiwe na papara, watulie, watuunge mkono, tuwe kama tulivyokuwa hapo awali. Ndio.
Sawa, naona umezungumza vya kutosha na pia umeweza kuwashawishi mashabiki zenu. Na kitu gani ambacho labda unataka uweze kuwaambia kwa ule ambaye aliweza kuimba RS ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, sijui je, kuna watu wa kuwapinga?
Ya T Melody kwanza ana akili na aliwaza cha kufanya pale. Sababu wewe unaona kipindi nilifungwa na Ashitra walianza piga, waliplay ule muziki. Wewe wakazania wananikomoa, aiza wanatukomoa sisi kuma tupatie akili kidogo. Ule muziki kwanza nitaomba tena tufanyia remix, nitaomba kamati waufanyie remix ili tufanye kitu cha maana sana.
Sawa sawa. Ndio.
So ule dogo aliwaza kitu cha muhimu na ule wimbo utazidi kuwa bora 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 every day every time, kila siku. Yani sababu tunafanya vitu vya muhimu kufuatia ule wimbo. Tunakuwa slogan yetu. Tukikaa tumepoteza mechi tunauliza, tukumbuke wimbo alituimbia, sisi ni mabingwa, hakuna kutupinga. Mbona tumejipotezea hapa? Bro, tusiangushe ule dogo hivyo tunamuinua tena.
Namuinua.
Ndio hivyo.
Asante sana. Tulikuwa na kocha wetu akizungumza vya kutosha sana na ukiangalia anavyoandaa wachezaji wake ni kama maroboti fulani hivi ili kwenda kucheza. Wamesema kwamba yeye anaandaa wachezaji wa kufikisha wapi fainali. Unaona, fainali ndio kitu ambacho yeye huwa anakizingatia sana, na ni kocha mzuri ambaye ni mbobezi Matampi. Popote ulipo basi unatufuatilia sisi kama wana wa Sadi TV, basi uwe kama vile una subscribe, ku like na ku comment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, tupo uwanjani hapa kama unavyoona vibe la kutosha, wachezaji wapo vizuri na wanaandaa mili yao ili kuweza kuperform wenyewe na maana kali. Tukizungumza vya kutosha sana, na mimi naizungumza hapa naitwa Dani Official, nyuma ya kamera yupo Nembo. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.